Ilikuwa ni dream kuwa na bonge la team. Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team. Mazee tuko serious, wengine wetu ni magenius. Tunabebana bila wasi, utandawazi tunaenda kasi. Hatunaga maneno bwana, ila vitendo sana. Jiunge na sisi mwana, fursa ni kupeana. Utasema tunajifagiria kote, piga na showe, angalia yote.
Mambo vipi washikaji zangu wa nguvu, ni muda mwingine tena tunapokualika kwenye kipindi cha Tujibebe kinachokujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 8:30 mchana na kurudiwa Jumamosi saa 4:30 asubuhi kupitia 101.8 FM Fadeco Radio.
Na lengo la kipindi hiki ni kuwaunganisha vijana hasa wa kike kutumia uzoefu na changamoto zao kujengeana uwezo katika masuala ya afya ya uzazi na michongo ya kukuza uchumi wao.
Na mada kuu leo ni changamkia ulimwengu wa kidijitali, ambapo swali la kipindi tunakuuliza, unatumiaje ulimwengu wa kidijitali kama fursa ya kupata kipato?
Kipindi kilichopita tulizungumza mengi kuhusiana na upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi na matumizi yake, ambapo tuliwasikia mabinti na vijana namna wanavyochangamkia fursa hizo ili kuhakikisha wanakuwa na afya ya uzazi iliyo bora kila wakati.
Ni kweli kabisa, na kama nilivyokudokeza awali, mada kuu leo ni kuchangamkia ulimwengu wa kidijitali, ambapo swali kuu tunakuuliza, unatumiaje ulimwengu wa kidijitali kama fursa ya kupata kipato? Kwa kawaida tunapiga stori na mabesti wa kitaa, lakini pia wewe msikilizaji unapata fursa ya kushiriki nasi kwa kutuandikia ujumbe mfupi wa maandishi au kutupigia simu kupitia 0715084616 au kutuandikia maoni yako kwenda kwenye ukurasa wa Facebook @Tujibebe na Instagram @TujibebeTZ, nasi tutausoma hewani.
Lakini pamoja na hayo, ni kukumbushe msikilizaji kwamba unaweza kuwasiliana na mtaalamu wa masuala ya afya ya uzazi kwa kupiga simu bure kwenda namba 0800753333, kisha utauliza maswali na kupatiwa majibu ya maswali yako bila gharama zozote. Na leo kama ilivyo kawaida, ndani ya mjengo upo nami Emmanuel Ndosi nikiwa na mtoto kinyurinyuri.
Asela Freebet. Kwanza kabisa twende tukasikilize simulizi hii fupi ya kutufungulia kipindi, kisha tukirejea tutakwenda moja kwa moja kusikiliza maoni ya mabinti ambao tumepiga nao stori kitaa, wakitueleza namna wanavyotumia ulimwengu wa kidijitali kama fursa ya kujipatia kipato.
Naitwa Mariam Saidi, mimi ni mfanya biashara, biashara za mtandaoni. Biashara za mtandaoni zinalipa, lakini kikubwa tu uwe mwaminifu na uwe unaweza kudeliver on time, kwa sababu watu wengi wa mtandaoni wanakosa uaminifu mdogo mdogo, ndio maana kuna watu hawaamini. Lakini ukiwa serious na biashara yako ya mtandaoni inalipa. Mimi ni mmoja kati ya watu wanaofanya kazi, naita kazi kwa sababu ndo napata kipato, na imenitoa pointi moja kuwa hapa nilipo. Hapa nilipo nimejikwamua kwa biashara ya mtandaoni, lakini kikubwa ni uaminifu ili biashara yako ya mtandaoni iendelee. Mteja akikwambia saa 10, saa 10 uwepo. Mteja akituma hela usimzimie simu. Nilianza na kutengeneza keki moja na sasa naweza nikatengeneza keki 10 kwa siku. Uaminifu na bidhaa bora, sio kwa sababu mteja amepiga simu unajua hata kuona tena. Kwa hiyo unatengeneza kitu ambacho hakina ubora afu huonekani tena. Kwa hiyo mteja anakupa mteja mwingine, anakupa na mwingine na mwingine. Watu wanaweza wakawa kujui lakini wanajua bidhaa zako.
Na sasa ni wakati wa kuwasikia warembo pamoja na washikaji wa nguvu tuliopiga nao stori kitaa kutueleza namna wanavyotumia ulimwengu wa kidigitali kama fursa ya kujipatia kipato.
Kwa majina naitwa Esther John, ni mfanyabiashara, ni dada ambaye najishughulisha na kufanya biashara ya nguo za watoto, na kutokana na biashara yangu ya mtandao nimekuwa nikiwasiliana na wateja wangu kutoka maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, na wamekuwa wakituma pesa. Nimekuwa mwaminifu kwao na wao wamekuwa waaminifu kwangu. Nawatumia mzigo na baada ya mzigo napata pesa yangu, wakihitaji tena na watumia tena mzigo. Kwa hiyo nimekuwa nikipata faida kubwa kupitia mitandao hii ya kijamii, kwa sababu inaokoa muda na sio lazima upoteze muda mwingi kumfata mteja au mteja kufata wewe. Mwisho wa siku kila mtu anaendelea kutimiza majukumu yake ya kujiongezea kipato. Na pia natangaza biashara yangu kupitia mitandao hii ya kijamii, kupitia WhatsApp, Instagram, nimekuwa nikipata wateja wengi.
Kwa majina yangu naitwa Tumaini Emmanuel. Mimi najihusisha mara nyingi na kutumia mtandao ya kidijitali kwa ajili ya kufanya biashara zangu ndogo ndogo kama mjasiriamali mdogo. Kwa hiyo mimi ninaweza kufanikisha biashara zangu kwa njia ya mtandao kwa sababu hiyo kwamba lazima niangalie biashara yangu kwanza anayopeleka kwenye mtandao, je, ikoje? Na ubora wake.
Je, nawaambiaje wateja kuhusu biashara yangu? Lazima niweze kuelezea kwanza ikoje. Kwa kama hivyo unaweza kutumia mtandao. Lakini pia unaposema mabinti wanapotumia kufanya biashara zao ndogo ndogo, wanaweza kupata mafanikio makubwa na kuondokana na uhitaji wa kuomba kwa wazazi au kutegemea wake zao au kutegemea vijana wenzao. Kwa wanapotumia mtandao kama hivi kupata mafanikio makubwa na kupata wateja wengi kwa wakati mdogo, yaani kwa muda mfupi unapata wateja wengi mtandao kuliko unapozunguka. Na pia hii inamsaidia mtu kupunguza kule kuzunguka. Kama unataka biashara yako labda uzunguke mitaani, labda uzunguke mikoani, unaweza kupata wateja. Yaani ukienda mkoani unaenda kwa idadi fulani, labda una wateja fulani unawapelekea mzigo, unaweza kupata watu kule, lakini kwa kupitia mtandao tayari unajua unaenda kwa nani, hata kama ni mjini tu uko hapo hapo kwenye mazingira hayo, uzunguke tu kama mtu anazunguka kabisa kufanya, lakini unaenda na mzigo wako, unajua unampelekea nani, sababu tayari mmeshaingia kwenye mawasiliano.
Safi sana. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hewani show ya kijanja ya Tujibebe, na leo upo nami Asela Filbert nikiwa na besti yangu wa ukweli
Emmanuel Ndosi. Na bila kupoteza time, sasa tunaanza mazungumzo na mgeni wetu tuliyemwalika kuzungumzia mada iliyoko mezani, na leo tupo na GODIUS RWEYONGEZA, mzaliwa wa Muleba mkoani Kagera, lakini kwa sasa yupo mkoani Morogoro. Karibu sana kwenye kipindi cha Tujibebe, na awali ya yote tuambie wewe ni nani na unafanya nini mtandaoni?
Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Mimi ni mwandishi wa vitabu na makala mbalimbali kupitia mtandaoni, na vitabu vingine vimetoka, vipo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Nimekuwa nikiandika na kushirikisha maarifa mbalimbali kwa njia ya mtandao tangu mwaka 2016 mpaka leo hii. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, nimeandika vitabu zaidi ya 15, ikiwepo kitabu cha Jinsi Kufikia Ndoto Zako, kitabu cha Maisha ni Fursa Zitumie Zikubebe, pamoja na kitabu cha Nguvu ya Vitu Vidogo. Hivyo ni vichache kati ya vingi ambavyo nimeandika, lakini sambamba na hilo nimekuwa nikiwasaidia watu mbalimbali katika kuanzisha, kukuza na kuhakikisha kwamba wanaweza kuwafikia wateja wao aidha kwa njia ya mtandao au nje ya mtandao, na hivyo kuweza kukuza biashara zao zaidi.
Tunaposema ulimwengu wa kidigitali tunamaanisha nini?
Ulimwengu wa kidijitali ni ulimwengu ambao unahusisha matumizi ya mtandao wa intaneti, pale ambapo tunakuwa tuna muunganiko wa hivi vifaa vya kisasa kama simu janja au vishikwambi au kompyuta mpakato au laptop kama inavyojulikana kwa lugha ya kigeni, na uwepo wa mtandao wa intaneti ambao unaunganisha hivyo vifaa pamoja na uwepo wa vitu kama mitandao ya kijamii. Hivyo vitu vyote kwa pamoja ndivyo vinatuletea kitu ambacho tunakiita ulimwengu wa kidijitali. Sasa huu ulimwengu wa kidijitali ipo ndani yake kwamba tunaweza tukautumia katika kufanya vitu vingi sana vyenye manufaa kwetu sisi kama vijana.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamenufaika kupitia mtandao huo huo wa intaneti. Ni kwa vipi binti na kijana kwa ujumla anaweza kutumia ulimwengu wa kidigitali kama fursa ya kujipatia kipato?
Ujue intaneti imekuja na fursa nyingi sana ambazo binti yeyote anaweza akazitumia hizi fursa kwa manufaa yake. Chukulie tu mfano wa kawaida, kuna vitu vingi sana katika mazingira yetu tunakuwa tunavifanya ambavyo pengine watu wananufaika navyo katika mazingira yetu na wangeweza kunufaika nayo katika mazingira ya mbali. Nikitolea tu mfano rahisi ni uwepo labda wa upangaji wa nyumba au utafutaji wa vyumba. Zamani ilikuwa kwamba mimi ili niweze kupata chumba katika eneo lolote lile, nipo Bukoba, nataka chumba cha kulala Muleba, nataka chumba cha kulala Karagwe, ilikuwa inabidi kwamba niweze kusafiri mpaka lile eneo, nifike, nianze kutafuta mguu kwa mguu, au nianze kuulizia watu hapa chumba cha kulala nakipata wapi. Hapo ndipo ningeweza kupata chumba au eneo la kulala. Lakini sasa siku hizi mambo yamebadilika. Uwepo wa mtandao wa intaneti, mtu anaweza akawa na nyumba yake anapangisha, mtu anaweza akawa na hoteli yake, mtu anaweza akawa na mgahawa wake, mtu anaweza akawa na nyumba yake yenye vyumba vya kulala wageni. Hahitaji tena watu waje wanazunguka wanatafuta walione eneo lake kwa bahati mbaya. Anaweza akaliweka katika mtandao wa intaneti, na mimi niliye mbali nikaanza kutafuta. Kwa mfano, natafuta Chumba cha kulala wageni Karagwe ninakipata wapi? Natoka Bukoba mjini nikiwa najua wazi kwamba nikifika Karagwe kuna chumba cha kulala wageni sehemu fulani ambacho nitakipata. Natoka Muleba nikiwa najua kwamba nikifika Biharamulo kuna sehemu fulani naweza nikapata chakula kizuri, naweza nikala nikapata mlo wangu wa mchana mgahawa fulani. Tayari huyo mtu ameshaweka katika mtandao wa intaneti. Hayo ndo maajabu yaliyokuja na mtandao wa intaneti, kwamba mtu yeyote kwa biashara yoyote, kwa kitu chochote kile anachofanya, anaweza kunufaika na mtandao wa intaneti, akiweka bidhaa yake, akiweka biashara yake katika mtandao wa intaneti. Na mfano wa mwisho ambao ningependa kutolea kwa sasa hivi, mtandao kama Google umekuwa mtandao maarufu sana sana miongoni mwa watu, lakini kitu kimoja au kitu cha kuangalia kwenye mtandao wa Google, Google hawana kitu cha tofauti ambacho unaweza kusema like, yani wana kitu cha tofauti sana. Hapana, wenyewe mtandao unafanya kazi gani? Unasaidia watu, unawarahisishia watu kupata taarifa, kwamba mtu anaweza kaingia mle akatafuta taarifa yote ile anayoitaka akaipata. Lakini utafutaji wa taarifa ulikuwepo kwa miaka mingi sana. Babu zetu tangu enzi na enzi wanatafuta taarifa. Kwa hiyo mtu yeyote yule kwa kitu chochote kile anachokifanya anaweza akaanza kuongezea intaneti katika kile kitu anachokifanya. Unasuka nywele, tafuta namna ya kuweza kuonyesha kazi yako kupitia mtandaoni, kutafuta wateja kupitia mtandaoni, kutangaza usukaji wako wa nywele au nywele zako labda unazotengeneza kupitia mtandao. Wewe ni fundi cherehani, tumia mtandao, anza kutengeneza nguo, anza kutengeneza mitindo mbalimbali ambayo unashona, ongezea na kitu kinaitwa intaneti. Tafuta wateja huko, wafikie wateja ambao wako mtandaoni, watangazie wateja ambao wako mtandaoni. Kwa hiyo unaweza ukawa upo Muleba, upo Biharamulo, upo Karagwe, upo Bukoba mjini, lakini unafanya biashara na dunia nzima. Na hayo ndio maajabu ya uwepo mtandao wa intaneti, kwamba binti yeyote, kijana yeyote, kwa bidhaa yoyote ile anayoifanya anaweza kauzia hata watu zaidi ya pale alipo, kwa sababu tumezoea kwamba mtu labda mtu anashona nguo, anafanya tu kazi na watu mtaani kwake, lakini intaneti imeondoa huo mpaka. Lakini unaweza ukaenda mbali zaidi. Kuna watu, wewe mfano una utaalamu, umekuwa unafuga ng'ombe kwa miaka mingi sana, umekuwa unafuga kuku kwa miaka mingi sana, unaweza ukawaelimisha watu wengine. Kuna watu wanatamani sana kujua ufugaji wa ng'ombe, unaweza ukawaelimisha watu kupitia mtandao wa intaneti.
Umetuambia hayo ambayo umetuambia, lakini mtandaoni kuna mambo mengi pia. Jambo gani ambalo binti na kijana anayekusikiliza wakati kwa uzoefu wako anapaswa kulizingatia wakati wa kutafuta pesa kwa njia ya mtandao?
Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo anahitaji kuvizingatia unapokuwa unaanza kutumia mtandao wa intaneti. Kwanza utabidi kama unajenga hadhira, watu wakufahamu, ujue. Kwa mfano kwa sasa hivi labda tusubirie matokeo ya sensa hayo yanayokuja, lakini kwa Tanzania mpaka sasa hivi takwimu tulizonazo tunachezea kwenye watu milioni 60, na takwimu zinaonyesha kwamba watu zaidi ya milioni 22, milioni 23 wana simu janja, smartphone. Sasa hebu fikiria ni soko, na hao wote wenye simu janja kila mara wanaingia mtandaoni, kila mara. Maanake kuna soko kubwa sana la Watanzania ambao wapo mtandaoni, wanakusubiri wewe binti, wanakusubiri wewe kijana, uweze kuonyesha ujuzi wako, uweze kuonyesha bidhaa yako, uweze kuonyesha kitu chochote kile ulichonacho. Sasa kitu cha kwanza utahitaji uanze kuonyesha kazi zako kule mtandaoni. Chochote kile unachofanya, una kipaji cha kuimba, anza kukionyesha kule. Unashona nguo, anza kuzionyesha kule. Unafanya kilimo, anza kuonyesha kule. Na usionyeshe mara moja, onyesha mara kwa mara, kwa sababu kadri utakavyokuwa ukionyesha mara kwa mara, ndipo watu wataanza kujenga kukuamini. Watu wataanza kuona kumbe kuna mtu fulani. Kwa hiyo watazidi kufuatilia zaidi. Hicho ni kitu cha kwanza na kitu muhimu sana. Kitu cha pili, utahitaji kuwa mwaminifu kwa kazi yako, kwa kitu chochote kile unachofanya, kuwa mwaminifu, kwa sababu nimesema mtandao ni kitu cha kidunia. Mtu atahitaji bidhaa yako, huyo mtu mtafanya biashara, atakutumia hela, atahitaji bidhaa yako, utahitaji mtumie hiyo bidhaa na iweze kufikia, na kwa jinsi hiyo utaweza kufanya biashara na watu wengi zaidi. Ukikosa uaminifu, hautaweza kufanya biashara hii au hautaweza kunufaika na mtandao wa intaneti. Lakini kitu kingine muhimu sana ni kuhakikisha kwamba unakuwa na mwendelezo katika kitu chochote kile utakachokuwa unafanya mtandaoni. Unakuwa na mwendelezo kwa ile hadhira yako ambayo itakufuatilia siku za mwanzoni, wale watu watakaopenda bidhaa yako, wale watu watakaopenda mafundisho yako, endelea kuwa nao karibu, endelea kuwasiliana nao, endelea vyovyote vile, lakini usikubali kuwapoteza. Hii ni biashara, na labda watu wengi sana wamekuwa hawaelewi hivi, lakini kuna watu biashara zao ni mtandaoni, yani hana biashara nyingine nje ya hapo, na wanaingiza hela nzuri. Yani yeye biashara yake ni mtandaoni tu, na ameajiri vijana kadha wa kadha kwa ajili tu ya kumsaidia katika kufanya hizi bidhaa au katika kushughulika na mtandao wa internet. Kwa hiyo hii ni biashara, na kama nilivyosema, kuna Watanzania zaidi ya milioni 22 wana simu hizi na kila mara wanaingia mtandaoni. Wanapoingia mtandaoni, sasa kwa nini wasikufuatilie na wewe? Kwa nini wasifuatilie bidhaa yako? Kwa nini wasiweze kujifunza kwako? Kwa nini usifanye biashara na hao watu?
Na wewe ukiwa ni kijana ambaye umenufaika na biashara mtandaoni au umekuwa ukiingiza pesa kwa kutumia mtandao, ni jambo gani ambalo unalikumbuka ambalo limekuingizia faida kubwa sana kupitia biashara mtandao au ulimwengu wa kidigitali?
Kama nilivyosema mwanzoni ni kwamba ni uaminifu. Mimi mpaka hapa naongea, nimefanya kazi, nimefanya biashara na watu wengi wengi sana, na 99% sijawahi kuonana nao, yaani sijawahi kukutana nao, ila tunawasiliana kwa simu, tunakuwa na maongezi kwa njia ya simu, lakini sijawahi kuonana nao. Mimi naweza nikamtumia mtu bidhaa popote pale alipo na ile bidhaa ikaweza kumfikia bila mimi kuonana naye, lakini bado tukaendelea kufanya biashara zaidi. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana, kwa sababu intaneti imeondoa, yani kwamba hamuhitaji kuwa pamoja. Zamani utakumbuka kwamba ili ufanye nani, una bidhaa yako unahitaji uende sokoni ujipange pale, lakini sasa hivi unahitaji kuwa na hicho kitu. Unaweza ukawa chumbani kwako unafanya biashara na mtu aliye sehemu nyingine ya mbali kabisa. Lakini sambamba na uaminifu, kitu kingine muhimu sana hapa naposema kwamba utafanya kazi na watu walio mbali na pengine hata ukiwa chumbani kwako, simaanishi kwamba ulale alafu hela itaingia tu hivi hivi. Hapana, unahitaji kufanya kazi kwa bidii. Vijana wengi wamekuwa wanapenda, yaani tuseme kazi tu yani za kunyosha tu vidole. Si kweli kwa kweli. Hata kama unafanya kazi kwa njia ya mtandao, bado nyuma ya pazia utahitaji kufanya kazi kwa bidii sana. Hamna kitu chochote kile huwa, yaani kufanya kazi kwa bidii hakuwezi kupigwa chini na kitu kingine chochote kile. Fanya kazi kwa bidii na vitu vingine vyote. Yaani kuna watu wengine wowote ule mdogo, hata kama unauona ni mdogo, ukiongezea kitu kinaitwa intaneti, yaani unaweza ukafika mbali zaidi ya hapo ulipo.
Shukrani sana, naamini shoga yangu umepata elimu ya kutosha kutoka kwa kijana mwenzako GODIUS RWEYONGEZA ambaye ni mwandishi wa vitabu mtandaoni, lakini pia ni mkufunzi wa masuala ya biashara za ndani na nje ya mtandao na ni mfanyabiashara mtandaoni.
Ni kweli kabisa. Na sasa ni zamu ya kusoma maoni yako msikilizaji uliotutumia kwa njia ya Facebook @Tujibebe na Instagram @tujibebetz au simu namba 0715084616 ukitueleza namna unavyotumia ulimwengu wa kidigitali, yaani mitandao ya kijamii kama fursa ya kupata kipato.
Mimi msichana wa leo, msichana mwenye upeo, msichana mwenye uwezo wa kuleta maendeleo. Hata kama nikikosa najua nitapata, najua ninaweza kufika, siwezi kushindwa. Hata kama kuna shida nitajaribu kuwika. Kesho yangu ni jukumu langu, maamuzi mazuri wajibu wangu. Nikikosa leo nitapata kesho, najifunza kwenye makosa yangu. Nina positive mind, najua ninachofanya. Nina positive choices, ni ngumu mikukwama. Najiamini, najithamini, najipenda, nisilinde ndoto zangu kwa nini? Sichoki kujaribu tena nielewe, siogopi kuianza safari mwenyewe. Najifunza kutafuta, staki niletewe, jukumu la maisha yangu ni langu mwenyewe.
Na Namna hiyo Asela, na kabla ya kuanza kusoma jumbe fupi za maandishi ambazo zimetufikia, tuwakumbushe wasikilizaji ile namba ya bure ya kutafuta ushauri wa kitaalamu kwa wale wenye matatizo ya afya ya uzazi au wengependa kupata ushauri zaidi kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, na namba yenyewe ni 0800753333, 0800753333. Kwako Asela, naona tayari simu zimeanza kulia.
Tayari nina ujumbe hapa unamiminika kweli kweli. Anasema naitwa Saburu Sovera Rajabu akiwa hapo pande za Songa Mbele. Yeye anasema anatumia mtandao katika kujipatia kipato, lakini pia anatumia shilingi 45,000 kila siku kutokana na mtaji wa milioni 1. Anawasihi wa Tanzania kuamini kuwa pesa zipo. Swaburu kijana mdogo mdogo kutokea Songa Mbele, namfahamu vema, lakini pia inawezekana yale anayosema ni ya kweli, ni mhitimu wa chuo kikuu. Kwa hiyo ni unaweza ukaona kama elimu zinaendana, ukiwa na elimu inawezekana na ukafahamu matumizi ya mitandao hii ya kijamii. Ndio si kwako.
45,000 kwa mwezi, unajua ni kiasi gani?
45,000.
Zaidi ya milioni 1.
Ndio maana amesema hapa na mtaji wake wa milioni 1.
Kwa hiyo kila mwezi anatengeneza zaidi ya milioni 1 kwa mtaji huo wa milioni 1.
Hongera sana kijana Swaburu Sovera kutokea Songa Mbele.
Hicho ni chanzo kimoja cha mapato kwa mwaka, milioni 12. Hajaweka kilimo, hajaweka shughuli nyingine. Lydia Biamungu yeye anasema amekuwa akitangaza biashara yake anayoifanya kuuza vitenge kwenye mitandao, na hivyo anapata wateja kutoka ndani na nje ya nchi, na wale anaowamudu anawatumia mzigo, lakini bado hajaweza kuwatumia wale waliopo nje ya nchi.
Egidius Binamungu Emmanuel yupo Kyerwa Rubuga. Yeye anasema mwenyewe ni mnufaika wa mitandao ya intaneti make. Anasema mengi tu amejifunza kutokana na hiyo mitandao ya kijamii kwa kutumia intaneti.
Lucas nane anasema ni Lucas Mshobozi, yupo Mabira. Anasema mimi nimekuwa nikitumia mitandao ya kijamii kuuza ndizi zangu.
Asimwe Spiriani anasema ni mfanyabiashara wa dukani, amekuwa akipiga picha na kutangaza biashara anayoifanya. Wapo wanaopenda na kuagiza, lakini anashindwa kuwatumia walio mbali kwa sababu bado mtaji wake ni mdogo.
Sawa sawa. Huyu anasema yupo Runazi kule Biharamulo, anaitwa Sadiki Muhammedi. Amesema amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kuuza mazao yake ya shambani.
John Geoffrey anasema kuwa amekuwa akinufaika kupitia mitandao ya kijamii, amekuwa akitangaza biashara yake ya mziki na amenufaika kweli, wateja anawapata wengi kutokana na kutangaza kazi yake. Pia ni MC machachari, amekuwa akirekodi klipu mbalimbali na kuzituma katika mitandao.
Sara Joseph hajasema halipo, amesema amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kuwa dalali wa kuuza viwanja mitaani kwao na maeneo jirani. Anakipiga picha, anaweka mtandaoni, alafu wateja wanakiona, anayevutiwa anatuma pesa, alafu anapewa commission cha juu baada ya kuwa dalali.
Haya bana. Hapa kuna mwanamama mrembo au mwanadada mrembo, yeye anasema anaitwa Lilian. Yeye Lilian Filbert anasema yeye amekuwa akitumia mitandao kwani ni mrembo, anatangaza biashara ya urembo, anapamba na kusuka na watu wengi wamekuwa wakimtafuta. Anawashauri vijana kunufaika na mitandao hiyo kwani kipaji ulichonacho ndicho kinakuingizia kipato.
Sawa bwana Emmanuel wa jina huyu, hajasema anaitwa Emmanuel nani na yupo wapi. Anasema mimi nimekuwa nikitumia mitandao kutengeneza fedha, hasa kwa wale wanaohitaji kuomba kazi kupitia mitandao na kutuma maombi mbalimbali kwenye mitandao, hasa wanavyuo na wale wanaotafuta vyeti vya kuzaliwa watoto.
Haya, mimi nikushukuru sana. Naona kuna ujumbe hapa mwingine anasema anaitwa Freeman kutokea pande za Kayanga. Anasema kweli mitandao ya kijamii wengi wamekuwa wakiitumia vibaya pasipo kufahamu kuwa fursa ipo kupitia mitandao, kazi unazozifanya. Hivyo ni nafasi kubwa, vijana tujifunze mengi, tuache kutumia vibaya mitandao.
Binamungu Emmanuel anasema yupo Kitechwenkura Kakonje, anasema amekuwa mnufaika wa mitandao hiyo, tena mengi nimejifunza.
Na SMS ya mwisho kabisa inatoka kwa mzee wa kupambana na mawe au unaweza kumuita Baba Steven wa Chabanoga Majengo Mapya Akajija. Anasema yeye huwa anatumia digitali vizuri. Mfano, kuna bidhaa ambayo huwa ninawasambazia watu kupitia simu yangu. Mtu ninawasiliana naye, ninampelekea mzigo, ninapata pesa. Ni mzee wa kupambana na mawe wa Chabanoga Majengo Mapya pale Karagwe. Asela Filibert, sijui wewe mitandao ya kijamii unaitumia namna gani? Kuchati, kuangalia picha za wasanii na wachezaji maarufu, au unatengeneza pesa namna gani wewe?
Ukweli kwa asilimia nyingi, nisiwe mwongo, nimekuwa nikitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuangalia fursa zilizopo kulingana na kazi ninayoifanya, lakini pia nimekuwa nikiona vitu mbalimbali na kujifunza na kwenda kufanya, lakini pia asilimia kubwa imekuwa ikinisaidia wakati wa mapumziko, nimechoka akili, naingia katika mitandao ya kijamii kuangalia vitu vilivyotreni katika mitandao, kupata habari kemkem, lakini pia kuhakikisha najua yale yanayoendelea katika dunia yetu.
Asante bwana, nisome ujumbe wa mwisho hapa kutoka Faraja Stanford. Anasema yupo Kibogoizi. Nimenufaika sana kutokana na mitandao, kwani napata mafunzo ya maisha na nimefanikiwa sana kubadili mfumo wangu wa kimaisha.
Jumbe ni nyingi sana msikilizaji, na muda ni mchache, hivyo itoshe tu kusema kwa leo tumefika tamati ya kipindi cha Tujibebe, ambapo mada kuu ilikuwa ni changamkia ulimwengu wa kidijitali, na swali la kipindi tumekuuliza, unatumiaje ulimwengu wa kidijitali kama fursa ya kupata kipato?
Ni kweli Asela, na kiukweli tumepokea maoni mbalimbali kutoka kwa mabinti na wasikilizaji wetu, lakini pia tumemsikia mwandishi wa vitabu mtandaoni ambaye pia ni mkufunzi wa masuala ya biashara za ndani na nje ya mtandao, GODIUS RWEYONGEZA, akitueleza vile ambavyo binti na kijana kwa ujumla anavyoweza kutumia mitandao ya kijamii, yaani ulimwengu wa kidigitali, kama fursa ya kujipatia kipato kwa kufanya biashara mtandaoni na mwisho wa siku kujipatia mkwanja wa kumwezesha kumudu gharama za maisha na miradi mingine ya maendeleo yake binafsi na familia yake.
Kumbuka kipindi hiki cha Tujibebe kinaruka hewani kila Jumatano kuanzia saa 8:30 mchana na kurudiwa siku ya Jumamosi saa 4:30 asubuhi. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwa kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii na kupata maujanja zaidi kule kupitia ukurasa wa Tujibebe, Facebook @Tujibebe na Instagram @TujibebeTZ.
Kwa yeyote mwenye maswali au angependa kufahamu zaidi kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, asisite kupiga simu ya bure kabisa bila malipo kwenda namba 0800753333, na hapa mtaalamu wa afya atakupa ushauri wa bure, ikiwa ni pamoja na kukuelekeza sehemu sahihi ya kupata huduma za afya ya uzazi zilizo bora na rafiki kwako. Studioni leo ulikuwa nami Emmanuel Ndosi nikiwa na mrembo wa ukweli.
Asela Filibert, bye.
Bye.
Oh yeah. Yeah, yeah. Tujibebe, ah, tujibebe, eh,